Wawili hao unaona hapo mbele, mmoja ni shabiki wa Azam FC lakini mwingine ni shabiki wa Simba Sports. Kila mmoja na kiashiria chake kinachoonyesha timu ambayo anaishabikia. Hawa bana watakutana kwenye nusu fainali ya kombe la Azam Sports mara tu baada ya mnyama Simba kutinga kwenye nusu fainali hiyo kwa kumburuza goli 5 Ihefu. Bwana, hii daku mmekula hapa hapa au mnabana nyumbani kabisa?
Kama ulipita madrasa, kam arkanul Islam, arkanul Islam khamsa. Nikimwambia huyu anaogopa kwa sababu anajua huko kuna catastrophe, yani kuna maafa ambayo yanayotokea huko nusu finali. Ila hilo niliacha kuanzana na game hii. Tulivyoanza interview mara ya kwanza mlinioji, nikamwambia hivi, hii game naiona ina more than 2 goals, ina goli nyingi. Ukaniambia unapata wapi ujasiri wa kusema hivyo? Hii game nimeingia na hasira mbili. Hasira ya kwanza, hawa EF walimwadhibu Yanga, wakamwadhibu KMC, wakamwadhibu Azam. Baada ya kumwadhibu, kuna nyimbo waliimba mwishoni.
Bado Simba.
Basi ile ndo ilikuwa ya kwanza sana niliumia sana. Alafu kitu cha pili, baada ya kumwadhibu huyu napambana na Azam. Kwa nini hasira ya pili nahamishia huku? Katika mechi 5 yani miaka 5 kanifunga mara moja. Alafu anatamba sana. Yani ni mgumba kapata mimba kwa bahati mbaya, mate anatema mji mzima. Ni kunguru anapita akamnyea binadamu tu ta. Ile tunasema ni ndondokela, hajadhamiria. Sasa ili zile hasira mbili ndo zilinipelekea sasa kuja hapa na kusema kwamba alhamdulillah, yule ambaye ninayemtaka nimempata, Salome wangu.
Bado mpatikana.
Kwanza kwa jina naitwa Bosi Mchezaji, ni shabiki ndakindaki wa Azam FC. Ushindi wa leo wa Simba Sports Club dhidi ya Ihefu umenifurahisha sana.
Mbona kufurahisha?
Swadakta.
Anapenda samba.
Unanifurahisha kwa sababu kibonde wangu amejileta. Mwanzoni si msimu huu Simba Sports Club ni kibonde wangu kwa maana tumecheza 2 games kwa za ligi zenye umuhimu wa kuchukua point 3.
Ni kibonde wako.
Simba Sports Club hakuwapata hata goli moja. Namaanisha safu ya ulinzi wa Simba Sports Club ni mbovu kwangu mimi Azam FC. Safu ya ushambuliaji ni mbovu. Hawa Baleke watang'ara kwenye timu hizi mbovu mbovu ambazo hazina wachezaji wenye quality, hazina wachezaji vijana. Nyoso ana umri gani? Yaani wewe leo hii mshabiki wa Simba umepigwa na kitu kizito kichwani, umechanganyikiwa, unasema Baleke he the best striker. Wewe Nyoso unajua ana miaka mingapi? Nyoso toka mimi nazaliwa namsikia. Nyoso toka natambaa mimi nasikia Nyoso, kuna mchezaji anaitwa Nyoso. Kwa yote yote naomba nikwambieni kwamba Azam FC sisi ni bora na tumefurahishwa sana kumuona Simba Sports Club anakuja kwa sababu msimu huu tunataka tumdhalilishe. Simba amekuja kudhalilika, amekuja yani amejiletea, amejitakia majanga. Na maanisha nitamfunga goli zuri, magoli mazuri, magoli ya muda wa mapema. Anakumbuka kijana nimefunga goli sekunde ya dakika ngapi? Sekunde ya ngapi?
Niambie wewe. Niambie wewe kwanza.
Lazima usahau. Kwa sababu gani? Unajua Dube ni nani? Mwana mfalme Prince Dube yubu heri wa afya na anawasalimu James Chakaminko, Sospeter Bajana pale katikati, Isandala Chama. Unajua umri wa Chama wewe sasa hii? Hii mipira watu wanadanganya
Napimwa na nani umri wa Chama?
umri wa Chama miaka yake halali ni 38. Miaka 38 unaenda kucheza na Isandala kijana na miaka 21.
Ya kweli haya ndugu yangu.
Age is just a number. Tunaangalia kazi uwanjani. Mimi nakwambia kitu kimoja. Sina shaka kabisa Azam wana bidhaa bora na si mpira bora.
Piga saluti sasa muda huo.
Kwa bidhaa bora Azam napiga saluti.
Piga saluti. Kenya saluti tena.
Ila kwa mpira inatakiwa mje tuwafundishe. You have to appreciate of what people they are doing, rafiki yangu.
No, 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 no.
Yaani inatakiwa uje.
Let me tell you one thing.
Sikiliza kwanza. Tulia. Tulia, tulia, tulia kidogo bosi mcheze.
Ndio.
Tumesoma pamoja na tumechukua degree moja.
Mwaka mmoja.
Aha, sikiliza sasa nikwambie.
Ndio.
Inatakiwa uje. Sasa hivi Simba ni mtu ambaye namuwaza sasa Wydad Casablanca nitamtoaje? Mtu yani magiants wa leo wakubwa ndio inatakiwa mimi napiga ua ni garagaza na waza nitamtoaje. Sikuwazii wewe tena ambaye mimi nikisema mimi kwenye CAF ni namba 8, wewe ni namba ngapi? Umeme utakatika hapa.
Naomba tusimuulize hilo swali, anaweza macho akawa ya blue. Hilo tuachane nalo.
Ndugu waandishi wa habari, mnafanya makosa sana kuwahoji mashabiki wa Simba kwa wakati huu. Kwa sababu gani? Simba Sports Club wamepigwa na kitu kizito.
Kitu gani?
Kitu hicho kizito ni chenye kuwa na tani zaidi ya 5,000, tani za uzito zaidi ya 5,000.
Wapi huko?
Motema Nangai, unamsikiliza huyu?
Kwenye draw imesoma Simba anakutanishwa na baba yake na Raja Casablanca.
Na yokie alobaka 4.
Wydad Casablanca anamzidi more than 10 points kwenye msimamo wa ligi ya wapi? Ya Morocco. Kwa hiyo sasa kama Simba Sports Club aliweza kuruhusu magoli matatu matatu home and away, Wydad anakuja kumpiga 7-7 wiki wiki.
Motema Nangai.
Ni kweli, ni kweli.
Motema Nangai.
Sasa
Amekubali, huyu ana shida, huyu ana shida, amekubali.
ni kweli. Sasa ulitaka Simba akutane na Bamako, ulitaka Simba akutane na Rivers, ulitaka Simba
Nani?
Haiwezekani.
akutane na nani? Simba hii robo final.
Kwenda kupigwa 7-7 wiki wiki.
Subiri, angoja tuongee. Simba hii club ulitaka akutane na nani? Ulitaka tukutane na Azam, ulitaka tukutane na Yanga, timu ndogo ambayo haiko hii.
Haiwezekani. It's impossible.
Azam this season, msimu huu wewe huna timu ya kucheza na Azam.
Ngoja musimu
Wachezaji wako ni wazee. Ulipata goli hata moja kwenye mechi zetu mbili? Bareki alionekana?
Mimi sasa sikia kitu moja.
Fili alikuwepo?
Mimi leo nimemweka mtu goli hiyo.
Kam arkanu al-Islam?
Ozomona
Arkanu Islam hamsa, khamsa.
mitano. Nimepiga mtu goli 5, timu ambayo alimfunga yeye, alimfunga huyo jirani yako ule muhifadhi mundani. Niliweka chuma ngapi? Chuma 5.
Motema Nangai.
Nimeweka mtu chuma ngapi? Chuma 5.
Chuma tano.
Sasa ukiongelea Simba leo hii, eti wewe leo hii unazomea Simba kutana na Wydad, ulitaka Simba akutane na nani? Simba leo hii timu kubwa Afrika. Ukishafika level ya robo finali, club bingwa sio losers. Shiriki club bingwa au ndio watu wakutana nao kule, ukutana na Zalani kule, ukutana na Yanga kule, ukutana na Bamako kule, ukutana na Rivers, unakutana na Wydad, unakutana na Raja, unakutana na Al Ahli. Wewe lini ulikutana nao? Uwezi. Sasa ndio hao watu baada uombe Mungu timu yako iwe kama Simba, eti leo unazomea Simba kukutana na Wydad. Ozana Mayele.
Ana Mayele sio mchezaji, Mayele ni akili. Una akili, anakuuliza una
Huwezi kuwa na akili hiyo kitu.
Naomba niongee.
Omba Mungu na siku moja timu yako basi icheze hata machi ya kirafiki na mtu hata hiyo Wydad.
Naomba niongee.
Leo hii eti waziri ya Tanzania jana alikutana na mtu yani, alikutana na nani?
Nisikilize.
Kiongozi ya CAF. Sasa akamwambia kiongozi, tunaomba hata Yanga uwaweke na wenye shirikisho na nini Super League, tunaomba uwaweke Super League. Yule kiongozi akashangala, jamani,
ipo nafasi ya ngapi?
hii sio kitchen party. Unaletewa kadi ya mwaliko, panao vigezo. Master nanga vigezo.
Nisikilize, nisikilize, nisikilize.
Tafsiri yake kitu yani.
Huyu.
Simba inayofanya vizuri hapa Tanzania ni faida kwa watu wengine. Mpaka leo wanaombewa mashindano ambayo ina vigezo yake kuingia, ila tu kwa kuwa wao hawana uwezo wa kukamatana na hiyo vigezo, inabidi tu waombewe.
Wewe unasema
Best loser.
Mimi ninachokwenda kumwambia ni kwamba kwa sasa unavyohoji mashabiki wa Simba Sports Club, hawa wamepigwa na kitu kizito. Wewe unataka kusema unajitambia kwamba umemfunga Ihefu 5 goals per 1. Wewe kwenye mechi hiyo umekutana na Azam FC, timu bora, bidhaa bora, timu yenye kuwa na wachezaji quality, wachezaji wa
Sio timu bora, sio timu bora. Bidhaa bora.
nisikize, timu bora, bidhaa bora, yenye kuwa na wachezaji ambao ni vijana.
Timu bora, sikiliza. Timu bora kwenye CAF.
Tumekufunga goli ngapi?
No, timu bora tunaangalia kwenye CAF.
Tumekufunga kwenye mechi mbili, haujapata goli hata moja.
Sikiliza kwanza, timu bora tunaangalia kwenye
Kwa hiyo wewe ni mbovu kwetu sisi.
Mimi si kitu moya, mimi sasa siwezi eti kuumiza akili kumfunga Azam. Inanisaidia kitu gani?
Kwa hiyo nakubali kwamba Ndanda na Ngwanda sijaona, lazima nikukubali.
Inanipeleka wapi? Leo hii huyu mafanikio yake, hata jinsi anaongea hapa, mafanikio yake leo hii akikaa na viongozi wa timu yake na uwanja yote hapa na hata watu walioweka hifadhi humu ndani, mafanikio yao ni kumfunga Simba au kudraw na Simba. Nadanganya? Nadanganya. Nadanganya Master Nanga.
Unadanganya, unaongopa.
Aya, ukweli ipi? Ukweli mafanikio yako, niambie mafanikio yako mwenye football ipi?
Narudia tena. Narudia tena. Mafanikio yangu kwenye football kwanza ni kuchukua ligi kuu, kombe la ligi kuu.
Lini umekamata? Umekamata lini? Umekamata lini?
Nimejipanga, nimejizatiti, nimeanza kutoa uteja, nimeanza kufunga vilabu ambavyo vinadhania vyao wenyewe ni vikubwa, hali ya kuwa havina ukubwa wowote. Wewe timu yako wewe ni kongwe. Simba Sports Club ni kongwe.
Sawa,
Hakuna timu kubwa.
nani mkubwa?
sawa, mimi mkongwe, we
Hakuna timu kubwa.
Mimi
mkubwa, una pointi ngapi?
Point ngapi?
Afrika una pointi ngapi? Uko nafasi wangapi kwenye mchuano wa Afrika?
Point
Wewe kila siku na kubeba Master Langana na kubeba katika zile matimu ine naweka mwenye mgongoni na wewe hapo.
ukileta mdomo sikubebi baba. Sasa hivi ukileta mdomo sikubebi.
Aya, tuongee wewe nishamubeba tayari Master Langana.
nani? Umebeba
Tayari umechelewa.
bado mjadala ufungwe usifungwe?
Mzee Salut, nishamubeba.
Labda tuongelee mwaka. Nishamubeba tayari.
Umebeba nani?
Nimebeba wewe na wote.
Umebeba nani? Nisikilize. Yote ya yote. Simba Sports Club ni timu mbovu, ni kongwe ambayo haina chochote. Haina chochote.
Sawa.
Nitakuonyesha kwenye Ndangwanda sijaona kwenye nusu finali ya Azam Federation Cup.
Renki ya CAF. Renki ya CAF hiyo timu mbovu ni ya timu ya 8. Wewe timu nzima ni timu ya ngapi?
Jamani, Tatizo si yeye ndugu yangu.
Hilo swali mbona haijakaa vizuri?
Ndugu yangu.
Hilo swali
Unasema mimi ni mbovu kwenye renki ya CAF ni mtu wa 8. Sasa wewe ambao unasema wewe ni timu bora, renki ya CAF uko nafasi ya ngapi?
Hayuko.
Umeme umekatika.
Hayuko.
Umeme
Unajua
Umekatika.
lazima umeme ukatike.
Mtu ya kamera mchukue ni wewe mzee ya salute amepiga kanzu yake safi.
Naam.
Mfungo mchukue dada yangu hapa journaliste amekula mnaita baibui abaya alati bia ulati kitoko umevaa
Papendeza.
Mwezi mtukufu usimshike.
kisu.
La Idi
Mwezi mtukufu
Ngoja ngoja.
nitamnunulia
usimshike.
Unaona tamaa, unaona tamaa.
wifi yako nitamnunulia siku ya Idi.
Unaona tamaa master nanga. Au wenzako wampendeza. Wewe hujapendeza. Yo olati lokola muyombe gauche.
Niangalie.
Muyombe gauche.
Niangalie.
Olati lokola zoba master nanga.
Niangalie.
Nani alati lokola yo? Yo olati lokola zoba master nanga.
Naogopa kutembea naye.
No, I'm looking amazing.
Naogopa kutembea naye.
Say I'm looking amazing. Say I'm looking amazing.
Amazing. Sasa
You know what I'm saying?
Naogopa kutembea naye kwa sababu
I'm looking amazing, my man. I'm looking amazing.
jamani, watu wanatazama kweli ndo mumeo ya alati alati lo Ozomona talaka ye.
naogopa kutembea nayo.
I'm looking amazing.
Talaka ye.
I'm looking amazing, my man.
Talaka ye. Aza amazing alobi aza amazing.
Bana, mimi niwashukuru sana.
Sasa nilikuwa nataka nisemaje?
Yes.
Nyie ndugu zangu mko mwenye mfungo mnavaa kizuri. Mavazi hapa mnaingia simu yote. Ikulu mnakamata.
Naam.
Wewe sasa hivi unatambulishwa, yani mchumba useme tu tupitie nyumbani kwa mama pale, unaingia bila
Naenda kwa mkwe.
unaingia kizuri, uhangaiki.
Nimeipenda hii abaya. Wifi yako nitamnunulia.
Vie unakamata simu yote ile. Sasa ndugu yangu, tuachane na hii nguo. Una pete ya uganga hii kweli, hebu mfanyeni dua, pigeni hata Al-Fatiha mbili tu.
Azam wamedata hawa, wamedata hawa.
Sasa hii amepewa kwa mujibu ya timu yake na timu aliyohifadhi humu ndani. Usomona Mjui timu gani iliyohifadhiwa humu ndani?
Mhifadhi nani mndani?
Timu gani?
Tarehe 16 utamjua yule ambaye naenda kumnyoa yule.
Timu iliyohifadhiwa humu ndani baada ya uwanja ile kufungwa kule, timu gani?
Na nyinyi mbona kama mmehifadhiwa? Si mmekuja hapa?
Wewe mwenyewe, wewe ni timu kongwe, hauna uwanja wewe.
Mimi sijahifadhiwa. Mimi nimekodi hii uwanja.
Nani?
Mimi sijahifadhiwa, nimekodi.
Nani kahifadhiwa?
Mimi nimekodi. Wewe mtu aliyehifadhiwa ni timu ile upande ya pili ambayo unaitetea. Wewe Azam unatetea upande ya pili. Au ndio timu yako ya damuni?
Nani katetea? Nani katetea?
Timu ya damu. Ila timu ya kuvala ndo Azam Master Nanga.
Nani katetea?
Jamani, tumalizeni sasa. Niwashukuru sana hawa ndugu zangu, mmoja ni Azam FC, mwingine ni Simba na huyu pia ni Simba. Walikuwa hapa wakifanya utani wa hapa na pale. Kumbuka hawa wote watakutana na Ngwanda sijaona Mtwara kwenye nusu fainali ya Azam Sports Federation Cup.
Na
Nikukumbusha tu Azam msimu uliopita alikutana na Coastal akatolewa, Simba alikutana na Young Africans akatolewa. Sasa hapa wote watatolewa nusu fainali, sijui inakwenda kuwaje, lakini yote hayo utayafahamu kupitia Ayoma Media. Tutakuwa mubashara kabisa kwenye kila tukio la kimichezo.
mulika hadi chini hapo.
Naitwa Zaina Muhammad, nyuma ya kamera ni Nixon Bonbon, na huyo ni shabiki anajiita bosi mchezaji wa Azam FC. Pale nyuma ni MC Petiti, pembeni yake ni mzee wa Salute akimaliza hivyo.